Karibu tena mtazamaji, baada ya makala ya ziara katika makao ya watoto ya New Hope eneo la Muhonje, kaunti ya Kakamega, tumerejea kwenye awamu ya pili ya West TV Staftahi. Moja kwa moja tunaingia kwenye hali ya taifa. Tunaye mgeni wetu ambaye tunakuwa naye kila siku ya Ijumaa ili kuweza kuangazia masuala mawili matatu kwenye hali ya taifa. Nimpe nafasi kwa faida ya mtazamaji wetu kwa mara ya kwanza, alafu moja kwa moja tuangazie vipengee viwili vitatu kwenye hali ya taifa kwenye West TV Staftahi. Karibu sana.
Asante sana Winnie. Natumai ya kwamba watazamaji wetu wako katika hali nzuri ya afya na wamekuwa na wiki ya kufana tunapoingia katika shughuli za wikendi, kwamba wamekuwa katika hali nzuri ya afya na siku njema ya leba hapo jana, na tukaweze kuungana katika masuala ya kitaifa.
Naam, karibu sana na asante kwa kuvumilia kidogo kwa sababu tulikuwa tuanze mapema, ila tumeanza kwa sababu ya makala ambayo alikuwa anaendelea.
Ndio, ndio,
Kuna mambo ambayo tunapania kuiangazia kwenye awamu hii.
ndio,
Jambo la kwanza ni swala lile la ule muungano ambao unakuja pamoja kwa ajili ya kuweza kuchukua uongozi ifikiapo mwaka 2027 kulingana na wao.
ndio.
Kuna masuala ya usalama wa viongozi na Wakenya. Na kabla tuanze hayo masuala ambayo nimeyazungumzia, pengine tuanze kidogo kuhusu hotuba ya rais aliyoitoa jana kwenye siku ya Labor Day.
Ndio. Siku ya Labor Day mwaka 2025 imekuwa na ile inaitwa trolling kwenye mitandao ya kwamba hakujashuhudiwa nyongeza ya mishahara, kwa sababu wakati mwingi shughuli za Labor Day zilipokuwa zikaribia, Wakenya wanashikilia pumzi wakitarajia kwamba rais atakapoamka kuongea basi kutakuwa na nyongeza ya mshahara, lakini mwaka huu hakujashuhudiwa nyongeza ya mshahara. Nikawa namwambia mwenzangu jana, tunatarajia rais aongeze mshahara, ila hali pesa za kulipa mshahara ulioko kwa sasa hazipo. Sijui tutakuwa tunatarajia zitoke wapi. Kwa hivyo nafikiri kama taifa tuko katika hali ngumu kiasi ya kiuchumi, ikizingatiwa kwamba tuna mabadiliko ambayo yanafanyika haswa ikiwa mwaka 2024-25 ni mwaka wa kwanza tangu uhuru ambapo pengine hatujashuhudia kupitishwa kwa mswada wa fedha au kuidhinishwa kwa mswada wa fedha ilivyokuwa desturi, ili kuiwezesha serikali kuweza kukidhi mahitaji ya bajeti ya kipindi cha serikali cha mwaka huo. Kwa hivyo mwaka huu tunatarajia pengine mikakati tofauti. Tushaanza kuona vidokezo katika ule mswada wa fedha wa mwaka 2025 ambao kwa kiwango kikubwa serikali imeingiwa na uoga na imejizuia sana kuweka mikakati mipya ya kuweza kupata kodi mpya, na hivyo basi kuleta ndani masuala au vipengee ambavyo pengine vinazingatia zaidi kuimarisha ukusanyaji wa ushuru ulioko kwa sasa badala ya kuleta ushuru mpya. Kwa hivyo sherehe za leba hazikuwa zilivyotarajiwa na Wakenya, lakini kwa upande mmoja serikali imeonyesha pengine inajikaza ili kuweza kujifunga mkoba zaidi kuhakikisha ya kwamba mahitaji yake ya kifedha yameweza kutimia katika mwaka unaokamilika.
Naam, baadhi ya Wakenya ambao tulisema nao jana walisema hawana cha kujivunia.
Ndio
Na nilimsikia rais akisema kwamba wale ambao wanahusika waweze kutekeleza ile nyongeza ya 6% sijui ambayo alitoa mwaka jana.
ambaye alitoa mwaka jana. Kwa kiwango kikubwa pia inasemekana ya kwamba nyongeza ile aliyoipendekeza mwaka uliopita Mheshimiwa Rais haijaweza kuzingatiwa na waajiri, kwa sababu haswa vile tunavyosema mwaka 2024-25 ulikuwa ni mwaka mgumu kiasi kwa sekta zote za biashara na nyanja mbalimbali za uajiri. Kwa hivyo pengine kulikuwa na changamoto kwa waajiri wengi, wengine waliweza kutekeleza ile amri ya kuongeza kupeana nyongeza ya 6%, lakini wengi hawakuweza kutimiza ahadi ile. Basi ikawa ni wito wake rais hapo jana kwamba waweze kutimiza ile ahadi ya mwaka 2024.
Naam, nadhani kwamba mambo ni polepole tu. Na tuangazie swala lingine. Tulikuwa tumezungumza kidogo ama tulikuwa tumepania kuangazia hili swala la mambo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na alisema jana rais kwamba mambo ya uchaguzi kwanza ingoje, kwamba sasa hivi kila mtu ni mfanyikazi na afanye kazi, mtihani upo mwaka 2027.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini anapozungumza rais, kuna kikosi kinatengenezwa, kuna kikosi kinajitengeneza, viongozi wanakuja pamoja, waliokuwa upande wa upinzani wanakuja, waliokuwa katika serikali mambo yakaenda mrama pia wanakuja.
Bila shaka. Bila shaka. Ndio.
Wanasema kwamba tunataka kuunda muungano ambao utahakikisha kwamba Rais William Ruto anakuwa ni one term president.
One term. Aha.
Is it possible?
Bila shaka, bila shaka viongozi ambao wanaegemea upinzani kwa sasa, kwa sababu nasema wanaegemea kwa sababu wengine wao asilimia kubwa walichaguliwa kama sehemu ya serikali iliyoko mamlakani kwa sasa, na vile vile kuna wale ambao pengine walikuwa katika mrengo wa upinzani wakati ule. Lakini tumeona wakijitokeza wale ambao wameonyesha nia au azma ya kugombea urais 2027 na wakifanya vikao ambavyo wanasema ni vikao vya kujadili nani kati yao atakuwa mgombea atakayesimama ili kuweza kuwakilisha upande huo au mrengo huo dhidi ya Rais William Ruto mwaka 2027. Kulikuwepo aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Daktari Fred Matiang'i ambaye alirejea nchini nafikiri wiki mbili zilizopita. Aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, aliyekuwa naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua, pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo pia aliyeweza kutimuliwa Mithika Linturi na yule mwenzake waziri mkuu wa sheria wa zamani Justin Bedan Muturi, pamoja na wabunge kadha waliokuwa wabunge kadha wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, wakiweza tu kuja pamoja kwa minajili ya kusema kwamba pengine huo ndio muungano ambao utaweza kumng'atua Rais William Ruto mamlakani. Ni mapema asubuhi, hatuwezi kusema ya kwamba bayana wataweza kutimiza ndoto yao, lakini ukiangalia jinsi hata zile picha ambazo zimeweza kupigwa na kutandazwa mitandaoni, kikosi kile hakionyeshi nguvu, hakionyeshi tajriba, hakionyeshi mvuto wa kuweza kupambana na Rais William Ruto. Nafikiri pengine huenda ikawa bado wanajaribu kujenga imani, pengine hawaaminiani kwa sasa, kwa hivyo pengine hawawezi kuonyesha ule ustedi au ile nguvu ambayo pengine ingeonyesha kwa watu ambao wanajiandaa kwa malumbano makali ya kisiasa kwa sasa. Lakini kile ambacho ninadhania ni kuwa kikosi hicho kilivyo kwa sasa, bila msukumo au ile azma na msukumo au na ile nguvu ambayo huletwa na Mheshimiwa Raila Odinga, pengine kikosi kile kitakuwa na kazi ya ziada kufanya dhidi ya Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto pekee bila kikosi chochote cha muungano ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo ikiwa Mheshimiwa Raila Odinga atasalia na Rais William Ruto, basi nafikiri kikosi kile ambacho tulikiona kwenye mkahawa mmoja Nairobi siku ya Jumanne nafikiri au Jumatano, nafikiri kitakuwa na kazi ya ziada sana kufanya dhidi ya Rais William Ruto. Tunasema pengine utendaji kazi wa Rais William Ruto umekuwa chini na pengine unawapa viongozi hao upinzani nafasi nzuri, lakini ukiweza kuwachambua moja kwa moja viongozi hao wa upinzani au viongozi hao ambao wanakuja pamoja katika muungano, utaona ya kwamba pia utendaji kazi wao walipokuwa katika nafasi za umma au nafasi za serikali, utapata ya kwamba utendaji kazi wao sio ule wa kuvutia moja kwa moja ya kwamba pengine utaweza kuleta ari mpya katika taifa la Kenya. Kwa kiwango fulani, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i pengine anaonyesha kuwa na nguvu ya kipekee, lakini vile vile itakumbukwa kwamba malalamishi yaliyotolewa na vijana wa Gen Z au vijana wa taifa la Kenya dhidi ya Mheshimiwa William Ruto na serikali yake, ikiwemo madai ya mauaji ya kiholela ya raia wasiokuwa na hatia, ikiwemo visa vya ufisadi, vile vile yanamkumba Daktari Fred Matiang'i. Kwa hivyo sijui kama itakuwa ni vyema kwa raia wa taifa la Kenya kufanya kile ambacho tunasema ni substitution ya Mheshimiwa William Ruto ambaye wamedai ya kwamba amehusika na mambo sawia na yale ambayo yamedaiwa Daktari Fred Matiang'i, na kumuleta Daktari Fred Matiang'i ambaye hajakuwepo katika nafasi yenye mamlaka na nguvu kama afisi ya rais, licha ya kwamba madai yanayokumbwa nayo yanatokana na nafasi yake katika ngazi ya waziri. Je, akiweko rais yatakuwa ni vipi? Wale wengine, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amekuwepo katika kinyang'anyiro cha urais kwa kipindi mrefu. Mwaka 2007 akiwania urais, akimaliza katika nafasi ya tatu na kisha baadaye kuingia katika muungano wa serikali na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Mwaka 2013 17 akaweza kuwania urais kama mgombea mwenza wa urais wa Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo amekuwepo katika vinyang'anyiro vitatu vya vinyang'anyiro nne ambavyo vimekuwepo tangu mwaka 2013. Kwa hivyo sioni kitu kipi ambacho au msisimko mpya ambao analeta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Vile vile aliyekuwa waziri wa ulinzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa nafikiri bado ana kazi ya ziada kuweza hata kupata ile ambayo tunasema ni basic support kutoka nyumbani ambapo ni eneo la magharibi, kaunti ya Trans Nzoia. Vile vile hana ushawishi ambao pengine ungemweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuwania urais kwa dhidi ya Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua pengine anaweza kuwa na ile tunasema support base ya eneo la mlima inavyojulikana. Lakini kwa sasa pia kumbuka anakabidhiwa na changamoto zinginezo ikiwemo kesi aliyoko nayo mahakamani kupinga kutimuliwa kwake kwa kupitia njia ya impeachment ambayo bado inaendelea katika mahakama kuu, ambayo pengine kabla ya kufikiria azma ya kuweza kuwania kiti cha urais anahitaji kuanza kukamilisha kesi ile na kuhakikisha kwamba ameweza kushinda ili imweke katika nafasi nzuri ya yeye kuweza kuanza kinyang'anyiro kile. Na vile vile ikiwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kuwania urais, na katika taifa la Kenya awamu tano ambazo tumeshuhudia za marais, awamu tatu marais wametokea katika eneo la Mlima Kenya. Je, taifa la Kenya litakuwa tayari kwa mkondo mwingine wa rais kutoka eneo la Mlima Kenya? Ni maswali ambayo tutazidi kujiuliza ikiwa tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kupambana katika zile kesi alizo nazo mahakamani kuhusu kung'atuliwa kwake na kuweza kuibuka mshindi. Kabla ya hapo basi nafikiri uwezo wake unasalia pale tu wa kuweza kuwa ile ambayo tunaita kwa kimombo kingmaker, ya kwamba yeye atasema pengine Mheshimiwa Kalonzo umesimama kiti cha urais kwa miaka mingi, wewe tangulia mbele, na kwa sababu sisi tunakuunga mkono na sisi tuna kura nyingi, pengine aseme naibu wa rais atakuwa fulani. Nafikiri hilo tu ndio pengine atasalia nalo Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Martha Karua kwa peke yake hana ushawishi wowote hata katika eneo analotokea kaunti ya Kirinyaga. Nafikiri Mheshimiwa Martha Karua kwa sasa hata kupata kiti cha ubunge ni ndoto, ni vigumu sana. Kwa hivyo ushawishi wake katika taifa zima la Kenya bado ni jambo la kudhaniwa tu na sio jambo ambalo linaweza tukasema litakuwa na athari nyingi katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hivyo unasema kwamba kile kikosi japo kinaanza kuja pamoja kina kazi ya ziada kuweza kufanya, kwa sababu ni mambo mengi tu ambayo lazima yaweze kutekelezwa, na Wakenya pia wanaangalia namna mtu ile nguvu kazi katika masuala ya kisiasa.
Kazi ya ziada. Ndio. Ndio.
Jana nimemsikia katibu wa COTU Francis Atwoli akimwambia rais kwamba usitishwe, kwamba nimekuwepo katika uongozi uliopita, uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, uongozi wa Kibaki, na nimesikia haya mambo yakisemwa tu, lakini usitishwe, wewe fanya kazi, kwamba wao wanasema tu, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Ndio. Rais azitishwe. Ndio. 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 Ndio, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli anajulikana kwa kutoa maneno yenye uzito mkali. Wakati mwingine maneno haya hayatimii, kwa sababu tunakumbuka kwamba Francis Atwoli aliwaambia wananchi wa eneo
Sugoi.
la Sugoi kwamba wahakikishe ya kwamba miti yote katika eneo lile imeweza kukatwa, kwa sababu atakaposhindwa katika uchaguzi mkuu wa 2022, Mheshimiwa William Ruto huenda akakimbilia kule na kamba ili kuweza kumaliza uhai wake. Kwa hivyo Atwoli si mgeni katika maneno mazito ambayo pengine wakati mwingine si ya kikweli na kikamilifu vile. Lakini ukimwangalia kuna mambo ambayo anaweza kuwa anasema ambayo yana uzito fulani, ya kwamba si rahisi vile kumwondoa rais aliyeko mamlakani. Katika taifa la Kenya tumeshuhudia tu kwamba wakati wote rais aliyechaguliwa pengine mpaka amalize kipindi cha miaka miwili ndipo aweze kuondoka. Hata Mheshimiwa hayati Daniel Toroitich arap Moi mwaka 1992 alikuwa na changamoto nyingi sana, na ikadhaniwa ya kwamba pengine mwaka 1997 hataweza kunyakua uongozi na kusalia kama rais. Kumbuka tayari miaka ya 192 Rais Moi alikuwa kashatawala kwa kipindi cha takriban miaka 14, na hivyo basi 1992 ikawa kuna yale mabadiliko ambayo yalifanywa kikatiba ili kuweza kuleta ile ambayo ni term limit ya miaka awamu mbili, na vile vile kuweza kuzindua vyama vingi, kuleta mfumo wa vyama vingi katika taifa la Kenya. Lakini bado Rais Moi akaweza kushinda uchaguzi ule wa 92 na vile vile akahifadhi kiti chake kwa awamu ya pili mwaka wa 1997. Tukisema kwamba Rais Moi alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 2002, tunajidanganya pakubwa, kwa sababu ni kama na kusema sawia na kusema ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 2022, ile hali hakukuwa mgombea katika uchaguzi huo. Kwa hivyo kiongozi ambaye ameshaapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, imeshuhudiwa tangu hapo awali kwamba kwa kiwango kikubwa, hata kama ni kwa asilimia kidogo, anahifadhi kiti chake wakati anapowania awamu ya pili. Nafikiri katika bara la Afrika ni taifa la Ghana ambapo tumeshuhudia rais akiweza kupoteza katika uchaguzi, lakini vile vile tena tunaona anasalia katika siasa na baadaye kurejea kukamilisha kama rais wa sasa kukamilisha awamu yake ya pili. Kwa hivyo pengine kama taifa la Kenya hatujafika hapo, lakini mwaka 2022 vile vile tulishuhudia mambo mapya katika taifa hili, ya kwamba Rais William Ruto, rais wa sasa, aligombea urais kwa mara ya kwanza na akanyakua ushindi. Ni jambo ambalo halikuwa limeshuhudiwa kabla ya hapo, kwamba pengine Mheshimiwa Mwai Kibaki kawania urais kutoka miaka ile ya 92 akaibuka mshindi mwaka 2002. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kawania urais kutoka mwaka 2002, basi mwaka 2012 ndiye akaibukia rais kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Raila Odinga pengine haje bahatika, japo kuwa amewania urais kwa mara tano, haje bahatika kuwa rais. Lakini Rais William Ruto akawania urais kwa mara ya kwanza na akafanikiwa kuibuka rais. Kwa hivyo tulishuhudia mabadiliko kiasi mwaka 2022. Hatujui kama kutakuwa na mabadiliko zaidi ambayo pengine yatasababisha kung'atuliwa mamlakani kwa Mheshimiwa William Ruto mwaka 2027. Lakini kwa sasa nafikiri alivyosema rais ni mapema sana, ni wakati bado alioko nao yeye kama rais kuwatumikia wananchi wa taifa la Kenya, na pakubwa pengine Rais William Ruto mwenyewe atajiweka katika nafasi nzuri au nafasi mbaya anapoingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kwa sababu keki ile ya kitaifa iko mikononi mwake, jinsi atakavyoigawa na kuhakikisha kwamba wanawe ambao ni wananchi wa taifa la Kenya wameshiba kiasi gani na kuridhika na yeye kama baba wa taifa, ndiyo haswa kitakachoamua ni mkondo upi wanao watakaochukua mwaka 2027.
Naam, bila shaka. Kwa hivyo ni swala la kuweza kujipanga, kuweka mikakati ya viongozi ambao wapo katika uongozi.
Ndio.
Maanake ni jukumu lao kutekeleza miradi ya maendeleo kwa Wakenya, na wale ambao wako nje wanatarajia kuingia pale pia.
Ndio. Na nafikiri kuna jambo ambalo pia kama Wakenya, kama wadadisi wa kisiasa, inafaa tukumbuke ya kwamba kuanzia mwaka 2012 pengine tulikuwa tunajua baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 tulijua ya kwamba Uhuru Kenyatta atakuwa mgombea urais mwaka 2012 na vile vile Raila Odinga atakuwa mgombea urais. Mwaka 2017 baada ya uchaguzi tukajua ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu alikuwa tangaza mapema kwamba 10 ya Uhuru Kenyatta kisha yake. Tunajua kutoka 2017 tukajua ya kwamba Mheshimiwa William Ruto atakuwa mgombea urais. Kwa hivyo miaka mitano hiyo, kila kitu ambacho alikuwa anafanya kwa lengo la kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile Raila Odinga amekuwepo katika hiyo uongozi kwa muda mrefu. Kwa sasa tunasalia na miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 na upinzani bado uko katika meza ya majadiliano. Je, utakuwa mgombea urais ama hautakuwa? Na ule muda ambao unahitajika kuhakikisha kwamba kiongozi huyu anapata umaarufu katika sehemu zote za nchi, nafikiri kwangu mimi itakuwa ni kibarua cha ziada, kwa sababu kila Mkenya, hata yule ambaye hatarajii kwamba atampigia kura Mheshimiwa William Ruto kama rais mwaka 2027, anajua ya kwamba Rais William Ruto ni mgombeaji urais katika taifa la Kenya 2027. Je, mgombeaji wa mrengo wa upinzani ni nani?
Nani?
Hajulikani. Kwa hivyo kazi ipo, kazi ipo na itakuwa kazi ya ziada. Mheshimiwa Raila Odinga kwa sasa haonyeshi nia, azma na ari ya kuwa mgombea urais mwaka 2027. Nafikiri ni jambo ambalo linawacha upinzani katika hali ya ati-ati. Hawajui na hawajui ni wakati mgani watakapoamua kwamba fulani atakuwa rais. Nafikiri ni changamoto waliokuwa nayo. Hata ukiangalia mataifa mengine, pengine ukiangalia mfano wake Barack Obama, alijitokeza mwaka 2004 baada ya kuchaguliwa seneta na akasema kwamba anawania urais, na miaka yote mitatu iliyofuatilia ilikuwa ni mikakati ya jinsi gani atakavyopata tiketi ya chama cha Democrat ili kuwania urais. Lakini sasa tunaongelea miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu, na ndio mwanzo tu viongozi wale wameanza kupiga gumzo. Hatujui gumzo hili litachukua muda gani kabla waweze kupata yule kuelewana, yule ambaye atapeperusha bendera.
Kuelewana na kuleta yule ambaye watasema sasa ndio huyu. Na sisi kama Wakenya tupo tunaangalia mipango na mikakati yao, na tunasema kwamba wanapoendeleza mikakati pia uongozi uliopo mamlakani unazidi kutekeleza miradi kwa Wakenya.
Tunatazama, ndio, ndio,
Pengine tumalize kwa hili suala la usalama, manake kila Mkenya anahitaji kuhakikishiwa usalama wake, na wakati ambapo tunatokea jambo ambalo ni la kiusalama, utovu wa usalama.
ndio, bila shaka, ndio.
Kwa mfano tumeshuhudia mauaji ya yule ambaye anawakilisha eneo la Kasipul, na vile vile tulikuwa kabla ya hapo pia kulikuwa na mauaji ya mwakilishi wadi.
Kasipul, ndio, kutoka kaunti ya Homa Bay, vile vile katika mji mkuu wa Nairobi. Na pia tukashuhudia nafikiri siku ya Jumanne au Jumatatu mapigano yaliyosababisha mauaji ya watu watano katika eneo la kaunti ya Narok. Mambo ambayo pengine katika wiki moja iliyopita au katika siku tano zilizopita tumeshuhudia ukosefu wa usalama wa hali ya juu sana, au pengine ni dosari zinazotoka katika asasi za ulinzi ambayo imesababisha maafa. Kwanza tukianza na wale wananchi ambao walipoteza maisha yao kwa njia ambayo si ya kueleweka kwa mkuki wa bunduki kutoka katika walinda usalama eneo la Narok. Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba asasi za ulinzi na usalama zinatarajiwa kuwalinda wananchi ila si kuleta maafa. Kwa hivyo ni jambo ambalo Inspector Generali wa polisi tulishamuona kazuru eneo lile pamoja na waziri wa usalama na viongozi wengine. Nataraji ya kwamba wale ambao walihusika katika mauaji yale watachukuliwa hatua za haraka za kinidhamu, na vile vile zogo lile la ardhi katika eneo lile la Ang'ata likaweze kutatuliwa ili wananchi wa eneo ile wakaweze kuishi katika hali ya utulivu na usalama. Kisha baadaye nafikiri siku ile ile tukashuhudia mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Homa Bay kwa jina Vikings akiweza pia kupigwa risasi katika mji mkuu wa Nairobi. Bado haijajulikana sababu ipi. Siku moja baadaye mbunge wa eneo hilo la Kasipul kutoka pia kaunti ya Homa Bay kapigwa risasi katika eneo la katikati mwa mji wa Nairobi vile vile. Kumekuwa na tetesi nyingi katika mitandao kutokana na mauaji yake, wengine wakidai ya kwamba amehusika pakubwa pia katika visa vya mauaji katika eneo la bunge lake la Kasipul, na mauaji na vile vile kuweza kuweka wananchi na wapinzani wake katika hali ya maumivu. Kwa hivyo haijulikani ikiwa ni kisa cha kulipiza kisasi au ni kisa kwa sababu hakuna hela alizonyang'anywa au hakuna vitu vilivyoibiwa kutoka kwake. Na pia tunaarifiwa ya kwamba siku ile alikuwa anatumia gari la mwanawe. Kwa hivyo ni kama mtu ambaye tayari alikuwa amefahamishwa, tunakutafuta mahali fulani, tunakufuata na wewe siku zako zimekaribia. Nafikiri alikuwepo na fununu, kwa sababu hata ukiangalia yale mambo ambayo pengine alikuwa anaongea siku za hivi majuzi katika hafla mbalimbali, utapata ya kwamba alikuwa anaonyesha ni kama mtu mwenye wasiwasi ya kwamba pengine sijui, pengine huenda ikawa yale ambayo alikuwa ameyafanya, pengine Waingereza wanasema maybe his actions were catching up with him, we do not know. We can only sympathize with the family, we can only condole with the family and the people of Kasipul, and pray that kwamba kama sisi kama wananchi wa taifa la Kenya, katika nafasi ya uongozi, katika nafasi zetu za kibinafsi, tuwe watu wenye utu, wenye kuzingatia maisha ya watu wengine na kuweza kuyathamini, ikiwa ni katika nafasi zetu za uongozi au katika nafasi zetu za kibinafsi, tuyathamini maisha ya raia wengine, maisha ya watu wengine, jinsi sisi wenyewe tunahitaji kuweza kuthaminiwa. Kuwaombea tu kwamba familia ikaweze kupata afueni, ikaweze kuwa na nguvu wakati huu mgumu, haswa unapokumbana na changamoto kama zile. Umempoteza mtu ambaye pengine unamthamini katika familia, na kisha madai yanachipuka kila upande ya kwamba pengine yeye aliishi kwa mkuki, hivyo basi ameangamia kwa mkuki. Pengine familia haikuwa yanajua mambo kama haya na yanafichuliwa wakati huu ambapo ni wakati mgumu kwao. Kwa hivyo ni kuwaombea tu kwamba Mwenyezi Mungu akawape heri, akawape nguvu wakati huu wakaweze kukabiliana na yale ambayo yanawakumba, lakini pia kuomba ya kwamba kama viongozi tuwajibike katika maisha yetu kwa njia ambayo tunahitaji kupata heshima na kupata maridhiano na watu katika jamii.
Naam, shukran kwa ajili ya muda wetu. Basi tutakuwa namaliza mazungumzo yetu kwenye hali ya taifa. Sijui kauli yako kwa watazamaji wetu ni ipi?
Tunaingia katika wikendi baada ya sherehe za leba. Ndio tulivyosema, huenda ikawa haikuwa sherehe za kufurahiwa kwa sababu ya kutokuwepo na nyongeza ya mishahara, lakini ni mwezi mpya ambao sisi kama wananchi, sisi kama viongozi wa taifa hili la Kenya, vile vile tunatarajia mchakato haswa kuhusiana na ule mswada wa fedha. Tunatarajia mambo mengine katika siku zijazo. Ni kuomba ya kwamba tufanye mambo haya au tufanye michakato hii kwa kuzingatia faida ya mwananchi wa taifa la Kenya, sio kwa masuala yetu ya kibinafsi, sio kwa uchochezi, ila kuangalia kwamba ikiwa ni mapendekezo tunahitaji kutoa kwa ile kamati ya fedha inayohusika na masuala na mswada ule wa fedha, tutoe mapendekezo ambayo yatamfaidi mwananchi wa taifa la Kenya na kulifaidi taifa hili katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, kwa sababu tunahitaji kutahadhari tusiwe katika nafasi kama tuliyokuwepo mwaka mmoja uliopita ambapo mswada ule uliweza kuondolewa na hivyo basi kusababisha serikali kuweza kupoteza pengine nafasi ya kuweza kukusanya ushuru ambao ungemfaidi mwananchi wa taifa la Kenya. Asante sana, na nataraji ya kwamba wananchi wa taifa la Kenya watakuwa na wikendi ambayo ni ya kufana katika masuala yote ya kitaifa.
Naam, asante sana Bwana Julius. Mtazamaji, tumekuwa kwenye vipengee kadhaa vya hali ya taifa. Naamini kwamba yale ambayo basi tumeangazia ndio yale ambayo ulikuwa unakusudia kuyasikia kama Mkenya, kwa sababu ni masuala ambayo yanamguza Mkenya moja kwa moja. Usalama ni wa Wakenya wote, miradi ya maendeleo ni ya Wakenya wote, siasa za mapema pia ni ombi la kila Mkenya kwamba kwanza iweze kusitishwa, alafu maendeleo yafanyike mpaka wakati huo ufike, alafu itakuwa sawa. Nasema asante kwa mgeni wetu, tunamwachilia Bwana Julius, lakini muda usiokuwa mrefu tutakuwa naangazia masuala ya kijamii kama kawaida kwenye awamu ya pili, kabla kwenye awamu ya tatu tupate mgeni kwenye masuala ya burudani. Kwa hivyo usiende mbali mtazamaji. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ni Bwana Julius Masinde, alafu tuna mwelekezo wetu upande wa pili Kelvin Kibet.